Sasa ni muda wa kuwasilisha michango ya kila mmoja wetu ambao tumechanga katika parokia zetu, hatimaye makusanyo yamepelekwa katika dekania zetu. Hivyo wenye viti wa kila dekania naomba wajongee hapa mbele, dekania 13 wote wajongee hapa mbele ili waweze kutusomea ni kiasi gani ambacho tumeweza kukusanya kupitia dekania zetu, ili Baba Askofu aweze kuziwakilisha michango yetu yote huko Baraza la Maaskofu TEC. Tulipokea ujumbe huo miezi mitatu iliyopita na tulihamasishana tukapeana majukumu mbalimbali. Hivyo naomba wenye viti wote wa kila dekania wajongee hapa mbele. Useme tu natoka dekania fulani, tumeweza kuchanga kiasi hiki. Maelezo mengine yote tutayakuta tu kwenye makabrasha yale siku ambayo maalum, na tutamkabidhi Baba Askofu na yeye aweze kukabidhi huko katika Baraza la Maaskofu. Kwa hiyo naomba dekania ya Mbagala, dekania ya Mtakatifu Yosefu, dekania ya Makuburi, dekania ya Kibaha, dekania ya Mtakatifu Thomas More, dekania ya Mtakatifu Gaspari, dekania ya Kilimahewa, dekania ya Ubungo, dekania ya Mbezi Louis, dekania ya Segerea, dekania ya Ukonga, dekania ya Kigamboni na dekania ya Mtakatifu Petro. Naomba wenye viti wote wajongee hapa mbele.
Hao vijana wako wapi? Wanaitwa watu hawajainuka mpaka sasa hivi. Tunataka wazee kweli? Au ni kitu vijana wako wapi wa dekania hizo? Simama pale tunaangalia kwa askofu. Dekania ziko 13, hapa naona wako 7 tu. Dekania ziko hapa wenye dekania tutawanyanyua watuambie.
Tumsifu Yesu Kristo. Dekania ya Mtakatifu Gaspari de Buffalo tumekusanya jumla ya shilingi 665,000.
Tumsifu Yesu. Dekania ya Mtakatifu Monica Kibaha tumekusanya jumla ya shilingi 400,500.
Mapendo. Dekania ya Ubungo tumekusanya jumla ya shilingi 217,000.
Mapendo. Dekania ya Yohane Paulo wa Pili Segerea tumekusanya shilingi 747,500.
Mapendo. Dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi tumekusanya jumla ya 637,000.
Dekania ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Jimbo Kuu la Dar es Salaam imekusanya jumla ya 637,000.
Mapendo. Dekania ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Makuburi imekusanya kiasi cha shilingi 1,085,000.
Dekania ya Mtakatifu Augustino Mbezi Louis imekusanya jumla ya shilingi 560,000.
Dekania ya Mtakatifu Yohane wa 23 Kilimahewa tumekusanya shilingi 55,000.
Mapendo. Dekania ya Mtakatifu Thomas
Dekania Mtakatifu Antonio Padua Mbagala tumekusanya kiasi cha shilingi 350,000.
Mapendo. Dekania Mtakatifu Agustino Ukonga tumekusanya kiasi cha shilingi 855,000.
Mapendo. Dekania ya Mtakatifu Petro tumekusanya kiasi cha shilingi 635,000.
Mapendo. Dekania Mtakatifu Francisco Asisi Kigamboni tumekusanya shilingi 930,000.
Tujipongeze jamani kwa makofi na vigelegele. Mimi sisemi sana, mengi atasema Baba Askofu. Tunashukuru kwa michango hiyo, lakini tuendelee kutoa michango hiyo ambayo Baba Askofu wameomba kila kijana shilingi 1,000 tu, buku tu, nguvu ya buku, sio 3,000, ni buku tu, kila mmoja wetu ameomba. Kwa hiyo naomba basi wale ambao hawajatoa mpaka hivi leo, naomba pengine hata sasa mimi nisimame hapa ili tuweze kujulisha hivyo. Naomba yule ambaye hajatoa na yuko hapa aje hapa mbele, mimi nitasimama hapa, atoe hiyo buku. Buku hiyo iweze kujenga kituo cha vijana kule Nala. Tayari pamekwisha chimbwa kisima cha maji. Mlezi ama mkurugenzi wa taifa alitumia ujumbe na kutumia picha. Tayari wamekwisha chimba kisima pale Nala ili mambo mengine yaweze kuendelea taratibu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Baba Askofu, ana neno bado katika mchango huo.
Mapendo. Bado sauti hairidhishi. Mapendo. Tunawashukuru vijana ambao mmetoa michango kama walivyotusomea wenye viti kutoka katika dekania zetu. Lakini ukiangalia bado, na ukiangalia umati wa vijana ambao mko hapa, kwa kweli bado. Na ni kwamba majimbo mengine wanatuangalia sisi wa Dar es Salaam. Kwa kweli wanatuangalia sisi wa Dar es Salaam. Sasa ije itokee jimbo kwa mfano kama la Lindi hivi, alafu watu waje watushinde sisi wa Dar es Salaam, tutaibika sana, tutaibika sana watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama alivyosema Padre Mapunda, kwa kweli inabidi tena sasa hivi kufanya kitu. Kwa kweli tunawashukuru kwa kitu ambacho kimechangwa, lakini bado ile heshima yetu ya Dar es Salaam ijionyeshe. Tutapata aibu sisi maaskofu wa Dar es Salaam tukisikia majimbo mengine wametupita sisi katika mchango wa kujenga kituo chetu cha vijana. Itatusikitisha sana. Vijana wa Dar es Salaam najua mpo moto moto, na najua uwezo upo. Kile ambacho pengine leo ulikuwa wameamua kwenda kukitumia kwa burudani kidogo, basi ukiweza kukata kwa nusu kidogo ukileta hapa itatusaidia. Kwa hiyo kama alivyosema, tutaomba sasa hivi atasimama hapo. Naombeni sana sana tusije tuongeze tena kidogo kwenye hiyo michango. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya jamani, karibuni sana.
Wanakwaya tunaomba mimina.
Mapendo daima, mapendo. Mnaisahau kwa vitendo hiyo. Mnataka mapendo mdomoni, tusiwe kwa vitendo, eh? Vijana, mapendo. Sasa nilikuwa ninamwambia baba askofu pale kwamba jimbo letu Dar es Salaam litapata ardhi ya kuonekana limeleta kitu fulani kwa mwaka huu, maana ni zoezi la uendelevu, walau tukipeleka milioni 10, si ndio? Milioni ngapi? Ngapi? Unajua milioni 10 kama kwenye ATM inatoka vizuri. Unajua kuna change, ATM ina change, si ndio? Sasa nimeangalia hapa hesabu ya jumla iliyopigwa hapa walipotaja hizi dekania, sijahesabu zile za mchango wa baba mlezi hapa, ni shilingi milioni 7,400,000 na ushee. Kwanza nipige makofi kwa hiyo. Sasa ili tufike milioni 10 bado shilingi milioni 2,600,000. Milioni 2 na ngapi? Na laki 6. Nikafikiri haraka haraka tu, tuna parokia 147, si ndio? Si ndio? Kila parokia ikatuletea shilingi 20,000. Shilingi ngapi? Jamani, je, inashindikana hiyo? 20,000. Sasa nataka tuwekeni mkataba mbele baba askofu kwamba kabla hatujamaliza mwezi wa 12 kila parokia itakuwa imekabidhi shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Kama mmekubali hivyo simameni. Waliokaa hawajakubali, naomba nieleweke, sio kila mtu alete 20,000, kila parokia. Kwa hiyo mkichanga shilingi 500 500 sawa, mkichanga shilingi 100 100 sawa, mkichanga shilingi 20,000 20 sawa, lakini tunachohitaji ni shilingi ngapi? 20,000 kabla hatujamaliza mwezi Novemba. Tumeelewana? Tumekubaliana? Viongozi wamesikia na nitalifuatilia hilo. Sawa? Tukifanya hivyo tutaenda over and above hiyo milioni 10, na walau Dar es Salaam itaonekana ni nini? Dar es Salaam. Baba mlezi, naomba lishikiliwe hilo. Kila parokia tulete shilingi ngapi? Kila parokia. Na ukiangalia 20,000 kila parokia, tunahitaji watu 20 tu parokiani. Watu wangapi? Kila mmoja tu shilingi 1,000 moja. Yaani lile bando lile la Tigo la GB la nini la MB 500 na kuna nini una sacrifice siku moja. Sawa? Zile message za WhatsApp ambazo unatuma zingine nyingine mbaya mbaya, hata zikupi baraka, siku hebu ziweke pembeni, si ndio? Kwa ajili ya kituo cha wapi? Cha Nala Dodoma. Sawa? Mimi bahati nzuri wakati wanafanya uzinduzi wa kituo kile na jiwe la msingi nilikuwepo mwaka juzi Christmas, wakati wa Christmas mwaka juzi. Ni sehemu kubwa nzuri tumepewa sisi vijana, lakini tunapaswa kuijenga sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaomba sana kila parokia tafuta watu 20 wenye nguvu, na wao watu 20 wenye nguvu watoe bukubuku, na mwisho mwezi huu tupate 20 kila parokia. Mweka hazina na viongozi wako. Mimi ni kama pengine mlezi wenu kidogo anabembeleza bembeleza, mimi ni mkali kwenye hela, mimi ni Mchaga, sawa eh? Si mnajua maana ya Moshi eh? Mungu onesha sehemu hela. Sawa sawa, mimi natokea huko Moshi. Sasa nataka Mungu atuonyeshe hela ni wapi ilipo. Kwa hiyo naomba kabla mwisho wa mwezi huu tupate 20,000 kutoka kila parokia. Deal done, si ndio? Asante.
Siongezi neno wala sipunguzi neno. Baba Mosha, asante sana.